Clement. Mume wangu. Clement. Clement. Ni nini? Nini shida?
Wewe acha tu mke wangu, yaani sijui hata nikwambie kitu gani.
Nini kimekupata? Maana muda huu unatakiwa uwe kazini. Nini?
Nimefukuzwa kazi.
He? Umefukuzwa kazi? Kwa sababu gani?
Mimi sijui mke wangu, kwa sababu mimi nimeenda kazini asubuhi, nimefika pale bosi ananiambia bwana kazi basi. Mpaka pale bodi itakapokaa tutakujulisha.
Basi pole mume wangu. Aliyekupa kazi ndio aloichukua. Twende ndani. Twende.
Unajua mke wangu, hili swala ninaona kama kuna mkono wa mtu. Mali imekuwa ghafla ujue. Bosi alikuwa ananipenda sana kupita maelezo. Lakini ghafla kazi sina.
Sasa mume wangu, wewe ulikuwa unataka kwenye kazi kwa miaka mingapi? Ili siku ukija kutoka usiseme kama kuna mkono wa mtu.
Mimi nimesema tu mke wangu. Kwa sababu hili jambo limenishtua sana. Umeelewa? Hata kama ningekuwa ni wewe mtu mwingine lazima angeshtuka.
Mimi ninachoona tunywe kwanza chai. Afu mwingine tutaongea baadaye. Nini tena?
Chai ya moto hiyo.
Hili halijaisha unaanzisha tena lingine? Uko sawa?
Uko sawa, usijali. Toka asubuhi ulipotoka mpaka sasa hivi saa 10 ndo unarudi, mke wa mtu.
Ndio shida za familia ya kimaskini.
Hebu usiniambie hivyo wewe. Unanisikia? Tena usithubutu kuongea maneno kama hayo. Wewe ni mke wangu. Napaswa kujua ratiba zako zote unapotoka na unaporudi. Ah, niambie ulienda wapi?
Hivi Clement, unafikiria mimi nitakaa tu hapa? Huna kazi, kazi umefukuzwa. Imenibidi mimi niondoke nikatafute kazi. Tutakula nini? Na hela ya kodi tutalipa nini? Au wewe unapenda tu kufoka?
Nisikize ngombe kitu kimoja wewe mwanamke. Iwe umepata kazi au umekosa. Umeelewa? Usisubutu hata siku moja kutoka hapa ndani. Si umenielewa? Toka lini mimi na wewe mmoja wetu akatoka huko ndani bila kuagana? Yaani kaondoka tu bila kumwaga mwenzake. Lini? Na imeonekana wapi? Nisikize ngombe kitu kimoja. Kijiji chetu hakijachomwa moto. Sawa? Eh? Maisha ya mjini yakitushinda, basi rudi kijijini.
Clement bwana, hebu acha mambo yako. Kijijini? Sasa kijijini tunafuata nini? Ah. Mimi Sarafina nirudi kijijini Chalinze? Amna, siwezi kurudi.
Saa 2 za usiku muda huu mke wa mtu ndio unarudi. Nini shida kuzuazura ovyo kama kuku ambaye amekata kamba au amepotea kwao?
Bora mimi kuku mgeni ninayezurura ovyo, lakini nimekuja na kitu. Je, wewe golikipa?
Unasemaje wewe? Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Umetoka wapi muda huu?
Sikia nikwambie. Nilimpigia simu rafiki yangu Tunu, akaniambia niende kwake. Nilipofika kwake sikumkuta. Ulikuwa unataka nifanyaje? Nikamsubiri, aliporudi akanipa 2000 nikanunua chips.
He. Kwa hiyo wewe unatoka hapo unaenda kwa mashoga zako kutangaza shida zetu, si ndio? Hivi wewe ni mwanamke gani ambaye haujafundwa wewe? Eh? Hivi nikuulize kitu kimoja.
Utajua mwenyewe.
Ni kitu gani ambacho kinashindwa usivumilie? Kitu gani? Yaani wewe njaa ndogo tu ya siku mbili tatu unashindwa kuvumilia?
Wewe endelea kuongea hapo, ukimaliza utaniambia kama umemaliza.
Aha. Ah. Sawa sawa. Sasa mimi nafikiri ni hivi.
Hebu ingia hapo ofisini muulize Fauzia Mloloma. Yeye ndo atakwambia nani mtu wa mwisho kusaini hizo dokumenti na ameziweka wapi. Sawa? Ah, sasa mimi siwezi kuja leo au kesho sababu wiki hii namalizia likizo yangu. Mimi nitakuja wiki ijayo. Sawa, basi hiyo nafikiri itakuwa iko hivyo. Ah, sawa. Basi nitamwambia Salehe na Aidi nimenunua gari na special kwa ajili ya kazi. Wamefanya kazi kubwa sana wiki hii. Ah, asante sana. Wala usijali. Ah, nitamtuma dereva wangu Kisu afike hapa. Sawa.
Habari yako shemeji?
Ah, salama tu. Habari yako?
Salama, ila sio kwema sana.
Shida nini?
Yaani shemeji, toka rafiki yako amefukuzwa kazi, maisha yamebadilika sana. Yaani sijui muda huu wala jioni. Nimepita hapa kwako, kama una kidogo kitu utugee shemeji yangu.
Kwani Clement hakuwa msiri hivi? Mimi hajaniambia kama kafukuzwa kazi. Na niko naye ofisi moja.
Atakuwa naona aibu shemeji yangu kukwambia. Hawezi kusema kila kitu, hawezi kukwambia.
Sasa kama watu mnafanya kazi sehemu moja, afukuzwa kazi akwambii kwa nini sasa? Mimi niambia wakati mtu yuko naye ofisi moja, hajaniambia kama kafukuzwa kazi. Lakini sawa, kwa kitu kimoja hapa. Shika hii hapa. Hii utafanya nauli.
Asante shemeji.
Basi utaambia mimi nitakuja kumuona.
Sawa shemeji.
Haya, pole. Sasa ndugu yangu, inakuwaje mpaka unafukuzwa kazi unashindwa kuniambia? Yaani mimi na wewe sasa ni ndugu, sio marafiki tena. Taifa zako wewe za kufukuzwa kazi kwa mimi nisipate mitaani kweli? Tunaenda wapi hivi ndugu yangu? Ah, sio fair hii.
Najua sio sawa ndugu yangu. Yaani nafahamu kila kitu. Sawa. Samahani, naomba nipokee simu. Naam boss. Aha, basi sawa, mimi nitalifanyia kazi hilo swala. Nitalifanyia kazi ili mambo yasalibike. Wala usijali bosi wangu. Haya haya. Sasa ndugu yangu, nisiye ngombe kitu kimoja. Wewe hili jambo hutaki kulijua kwa haraka haraka hivyo. Yaani hutaki kulifahamu iwe mapema kiasi hicho. Sawa? Kila kitu kitakuwa sawa na utajua kila kitu. Tujipe muda. Muda bado upo wa kutosha. Sio, umenielewa? Muda bado upo ndugu yangu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Naomba utoke, nataka kuvaa.
Unasemaje wewe? Hebu rudia tena.
Toka nje nivae. Nataka kuvaa.
Yaani hizi sasa ni dharau. Yaani tangu lini Wewe ukataka kuvaa mimi nikatoka nje. Eh? Yaani tangu mimi nifukuzwe kazi, humu ndani umekuwa unanidharau sana yani. Kwa kufukuzwa kazi ndio kigeuza mimi kunyanyasa humu ndani, si ndio? Sipendi hizo tabia. Yaani sipendi na sitaki. Iwe mwanzo na mwisho leo. Kama unataka wewe nenda nje kavae, niache mimi ndani. So mimi nitoke nje tu uvae ndani. Wewe unachukuliaje mimi? Yaani unanionaje yani? Eh? Sana
Yaani wewe kila kitu humu ndani sasa hivi kinachoendelea ni huruma zangu tu. Huna shukrani wewe. Nishakwambia nataka kuvaa. Sina lingine.
Yaani unikome nakwambia. Yaani unikome kabisa nakwambia. Koma. Yaani toka nje nivae. Nenda nje wewe kavae huko.
Sawa, ila mimi nataka kuvaa.
Ukimaliza kusoma hiyo barua, naomba urudishe pale ulipoikuta. Sawa? Mimi naenda kuonana na Martin mara moja.
Unajua bwana ndugu yangu, jana nimekaa nimefikiria nikaona hata Clement wewe ndugu yangu.
Ndio.
Ausikia mimi nikaumia roho wakati wewe upo.
Kweli.
Hivi wewe kweli wa kunificha mimi kweli? Nikasema hata hapana. Wa kunifanya siri mimi kweli? Ah! Hapana, si kweli.
Sasa mimi nawezaje kukuficha ndugu yangu? Hata wewe mwenyewe hata ukikaa ukifikiria, mimi nawezaje kukuficha? Wewe ni ndugu yangu, rafiki yangu, tunafanya kazi wote.
Tunatembea wote, tunazurura wote. Pale ofisini, ukitoka ofisini kwako na mimi kwangu, tutakutana kwenye corridor, tunapiga story. Nawezaje kuficha kitu kama hicho? Ule ulikuwa ni mchezo tu bwana, ndugu yangu. Eh? Yaani ni mchezo ambao nilikuwa najaribu kumchezea mke wangu nimuone roho yake ipoje, yani ujasiri wake wa maisha upoje. Nampima na muangalia anaweza kuzoea shida kwamba siku sasa mimi sina kitu. Eh? Lakini sasa tayari nimeshamuona kwamba hawezi kuvumilia shida na ndo mke wangu jinsi alivyo. Kwa hiyo bwana yule ni mke wangu, inabidi nivumilie mapungufu yake. Siwezi kumwacha.
Unajua Clement.
Eh?
Sasa hebu Clement, tuache kusubiri kwa maana ile swali lipo kama maigizo hivi.
Yeah.
Sasa wewe huoni kama hiyo yani unacheza mchezo hatari sana, huwezi kukuacha mke wako wewe?
Hapana, hapana, hapana.
Au wewe huwezi kumwacha?
Hapana. Hii ni kile ni kipimo tu, nimuone jinsi alivyo tabia zake, na sikufichi ndani nikwambie kitu kimoja. Hilo swala hata bosi mwenyewe amelifanya kwa siri kubwa sana. Sio, unaelewa? Kilichotokea sasa, ngoja nikwambie. Mimi nilipewa likizo. Nilipandishwa cheo kazini. Umeelewa? Bosi akanipa barua ya kunipandisha cheo. Akaniambia nataka baada ya kukupandisha cheo nakupa mapumziko ya siku 30 ya kupumzika, uende Zanzibar ukale maisha. Baada hapo ndio rudi kazi. Nikaona sasa hii ndio sehemu pekee ya kuitumia kumpima mke wangu. Sio, unanielewa? Umeelewa? Kwa hiyo nilipofika nyumbani pale nikamwambia mimi mke wangu nimefukuzwa kazi. Akajua mimi nimefukuzwa kazi. Kumbe mimi nimepandishwa cheo kazini, nimepewa likizo ya mwezi mzima niende nikale bata Zanzibar. Kwa hiyo mtihani wangu ushaisha.
Wote kamari ujue. Eh bwana, ilo chezo. Ah, hapana.
Sarafina, mke wangu, nisikize kuambia kitu kimoja. Usikae kinyonge hivyo wala usio na mawazo sana. Sawa? Wewe ni mke wangu, utaendelea kuwa mke wangu na utabaki kuwa mke wangu milele. Hiyo haitobadilika. Mapungufu kwa binadamu ni kitu cha kawaida. Wewe na mapungufu yako na mimi na mapungufu yangu. Sawa eh? Kwa hiyo hicho kitu kisikutie unyonge sana. Mimi yote ambayo yametokea nimeshasamehe. Sasa hivi tunaganga yajayo, yaliyopita si ndwele. Sawa mke wangu. Kwa hiyo niko tu. Kwa hiyo usikae kinyonge sana. Mimi nimeshasamehe kila kitu. Na kitu kingine nataka nikwambie kitu kimoja. Utajiandaa. Utajiandaa weekend tutaenda Zanzibar kufurahia maisha mimi na wewe. Sawa eh? Kwa hiyo utafanya maandalizi yako kila kitu. Ukishajiandaa utaniambia kama ni tayari. Tutasafiri mimi na wewe. Sawa? Wewe ni nuru iangazao maisha yangu. Ninakupenda kuliko vile unavyodhani. Siwezi kukuacha tu kwa sababu ya kasoro ndogo ndogo ambazo upo nazo. Nakuhitaji sana na nakupenda. Utajiandaa sawa?